He be got all this loud.
E bana, shangwe la burudani linadondoka Tnews pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama Tnews. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
Habari mpenzi mtazamaji wa Tnews, karibu kufuatilia tetesi mbalimbali za kisoka zilizojili barani Ulaya katika siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa ada, utakuwa na mimi mwanamichezo wako Mohamed Mtoto Waziri, ambaye nitakuletea tetesi hizi mbalimbali za soka kiundani kabisa zilizojili barani Ulaya. Moja kwa moja nikianza na taarifa kubwa kabisa inayomhusu mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi. Mwishoni mwa wiki hii amewasiliana na meneja wa Manchester City Pep Guardiola na kumfahamisha kwamba anataka kuondoka katika klabu yake ya FC Barcelona. Manchester City inaweza kuwatoa mabeki wake raia wa Hispania Eric Garcia na Angelino kama chambo tu ili kumnasa Lionel Messi ikiwa hawakumsainisha kama mchezaji huru. Manchester City inajiandaa kuipa FC Barcelona kitita cha euro milioni 89.5 pamoja na viungo hao wa nchini Hispania ili kumnasa Lionel Messi. Pia kuna taarifa inayohusu klabu ya Real Madrid inataka euro milioni 20 kwa ajili ya beki wake wa kushoto Muhispania Sergio Reguilon mwenye umri wa miaka 23 ambaye alivutia vilabu vya Manchester United, Tottenham Hotspur, Juventus na Inter Milan wakati akicheza kwa mkopo akiwa na klabu ya Sevilla. Pia kuna taarifa nchini Uingereza inayohusu klabu ya Chelsea iko katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Kijerumani anayekipiga Bayer Leverkusen Kai Havertz. Mshambuliaji wa zamani wa Sweden Zlatan Ibrahimovic amekubali mkataba mpya wa mwaka mmoja ili kusalia na klabu ya AC Milan, mkataba huo unaoaminika kuwa na thamani ya euro milioni 6. Mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 35 amezima tetesi kuhusu mustakabali wake wa kusema kwamba anajiandaa kwa msimu mpya wa tatu akiwa na klabu ya Juventus. Mshambuliaji wa Ufaransa Antoine Griezmann mwenye umri wa miaka 29 aliamua kuikacha FC Barcelona kabla ya kushawishiwa kubaki na meneja mpya wa timu hiyo Ronald Koeman. Pia kuna taarifa inayohusu kuwasili kwa beki wa kulia raia wa Ireland mwenye umri wa miaka 28 Matty Doherty katika timu ya Tottenham Hotspur kutoka Wolves kunaweza kuwa tiketi ya mlinzi wa Ivory Coast Serge Aurier mwenye umri wa miaka 27 kuondoka katika klabu hiyo. Tottenham Hotspur imekataa ofa ya kwanza kutoka kwa AC Milan kwa ajili ya Serge Aurier, huku Bayer Leverkusen ikionyesha nia ya kutaka huduma ya mlinzi huyo. Pia kuna taarifa inayohusu klabu ya Manchester United imewasilisha ombi la kumnasa kiungo Sandro Tonali mwenye umri wa miaka 20 ambaye anatajwa kama mmoja wa makinda wanaokuja juu nchini Italia. Leeds inajiandaa kupeleka ombi la kumnasa beki wakati wa Brazil anayekipiga Lazio Luis Felipe mwenye umri wa miaka 23. Klabu ya Newcastle imeungana na vilabu vingine vya ligi kuu vinavyomwania mshambuliaji wa Liverpool Rhian Brewster mwenye umri wa miaka 20. Mshambuliaji na nahodha wa Watford Troy Deeney mwenye umri wa miaka 32 ameweka sokoni kwa timu ya West Brom Albion. Hizo ndo zilikuwa tetesi mbalimbali za kisoka zilizojili barani Ulaya katika siku hii ya leo na ambazo tumeweza kufikishia sisi kama dawati la kimichezo kupitia hapa Tnews.